Amen. So good guys, so tutaanza. So tunasoma hatima kuhusu hatima, hatima iliyonasa. Hatima iliyonasa nini? Hatima iliyokwama. You are trying something imekwama, ama maisha yako hayaendi vile vile unataka, maisha yako hayakui vile unataka. Nini tutaangalia? Ni kwa sababu gani? Tutaangalia chanzo na tutaangalia vile tutazibomoa, tutaangalia ni nini kinasababisha, ni akina nani tutawapiga, wameweka silaha gani tutazivunja. Kawaida yetu sisi ni watu wa vita, kama vile imeandikwa, Mungu ni Mungu wa vita, jina lake ni Yehova. Sisi pia ni watu wa vita, maana sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Tutaanza kusoma kitabu cha Waamuzi chapter 6. Hii ni kutupatia tu guideline. Nataka tusome kidogo alafu tupige sana. Waamuzi chapter 6 verse 12. Waamuzi in English inaitwaje in English? Waamuzi Chronicles, it Chronicles, yes. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yu pamoja nawe ewe shujaa. Hapa ni story ya Gideoni. Gideoni alikuwa ni mtu shujaa, lakini alikuwa hajijui ni shujaa. Alikuwa anafanya nini? Anaficha ngano. Kulikuwa na vita between Wanaisraeli na Midiani. Midiani alikuwa anangojea Wanaisraeli wakisha pata mavuno wanakuja wanawapiga, wanachukua zile mavuno. So akampata Gideoni anaficha. Malaika wa Mungu akamtokea akamwambia shujaa. Ndio maana kuna video moja nimesema mbinguni sisi tunajulikana na majina yetu ya asili. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho mbinguni wanajulikana kama mashujaa, kuna watu wanajulikana kama wenye nguvu, kuna watu wanajulikana kama matajiri, kuna watu wanajulikana kama makuhani wa Bwana, kuna watu wanajulikana kama watu ambao watazama president, lakini kuna vitu zimezuia, kuna vitu, kuna hatima imenaswa, imenaswa na mashetani, imenaswa na madhabahu, imenaswa na wachawi, imenaswa na kuibiwa nyota. Waamuzi ni Judges, thank you. Imenaswa na kuibiwa nyota. Ndio maana malaika wa Mungu alipomtokea Gideoni akamuita kwa lile jina ambalo anajulikana nalo mbinguni. Unanipata? Na sisi waga tumejisahau kwa sababu tumepotea potea katika hali ya dunia, tumepotezwa potezwa na hali ya dunia mpaka wewe unajiita, kuna watu unajiita mimi siwezi, unajiita maskini, unajiita wewe bad luck na kufatafata, lakini kiuhalisia wewe ni shujaa. Kiuhalisia wewe ni tajiri, yani wewe ni tajiri. Wewe kuna watu unafaa kupita kwa mikono yako wapate baraka. Kuna mahali unafaa kutravel, kuna biashara unafaa kufungua, kuna mahali unafaa kuenda, kuna nyumba, kuna magari unafaa kununua, lakini umenaswa, hatima yako imenaswa. Ndio malaika alipomtokea Gideoni akamwita shujaa. Gideoni alikuwa hataamini, lakini ule ushujaa ndo utokee, ilimpasa Gideoni avunje madhabahu zote za babake, zile madhabahu za ukoo. Kuna madhabahu leo tutavunja, ndio ile ushujaa wetu utokee, ile ushujaa wetu utokee. Kuna vitu tutaziharibu ndio ushujaa wetu utokee, ndio ushujaa wetu udhihirike, kwa kuwa sisi ndio wana wa Adamu, na Biblia inasema wana wa Adamu walidhihirishwa ili wazivunje kazi za Ibilisi. Biblia inasema tena kwa ajili hiyo mwana wa Adamu aliletwa azivunje kazi za Ibilisi. Imeandikwa saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Kuna uwezekano nyota zako zimezikwa, lakini leo sisi ndio wanadamu itasikia sauti ya mwanadamu, kwa kuwa Mungu anayasema mambo yajayo ni kama yamekwisha kuwako. Yaani sisi toka asili alitupenda. Tukisoma kitabu cha Isaiah 42 chapter 42 verse 6, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuyatoa kwenye giza waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba za kufungwa. So kuna uwezekano sisi tumeitwa kwa jina lake. Ukisoma tumeitwa kwa jina la Bwana, ametuita kwa haki. Unaona, Mungu ametuita sisi kwa haki, akatengeneza agano na sisi. Kufanya nini? Kufungua macho ya vipofu. Kuna watu umefungwa, hauoni hatima yako. Kuna watu umefungwa, umevalishwa veil kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mchawi amekuvalisha veil hata uoni, yani umefungwa. Na Biblia inasema kuwatoa watu kwenye magereza. Kuna watu kwenye magereza wamefungwa, nafsi zao zimefungwa, biashara zao zimefungwa, ndoa zao zimefungwa, miguu yao imefungwa, nyota zao zimefungwa. Ndio Mungu anasema leo amefanya agano na sisi tutoke kwenye mashimo ya kichawi. Hizo agano Ni za Mungu, na Mungu ni roho na kweli. Leo tutatoka kwenye hizo maagano, mikono yetu imefungwa, unafungua biashara inaanguka. Leo tutavunja vunja hizo kamba za mauti, tutatoka kwa kuwa tumenaswa. Hatima imenaswa, hatima imeshikiliwa, biashara imeshikiliwa, ndoa imeshikiliwa, kila kitu chako imeshikiliwa. Unafungua biashara inaanguka, unajaribu ndoa inakufa, unajaribu mambo mengi yanaanguka anguka. Lakini leo tutatoka kwenye hiyo hatima. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza chapter 4 verse 1, Mungu anatuonya tuijaribu kila roho. Kumbe kuna roho tunafaa, kuna kila roho tunafaa kuijaribu, kwa kuwa patakuja manabii wengi. Kuna watu wanakutupia roho za kishetani. Unadhani unapata pesa, lakini ile pesa unaipata, unaikusanya, baadaye inakuja unapata magonjwa, alafu ile magonjwa yanakula biashara yako yote, yanakula pesa yako, yani mwisho wako unakuwa mbaya kuliko mwanzo wako. Unashangaa, nilikuwa nimeenda kwa mganga nikapata pesa, nilikuwa nimeenda kwa mamangu alienda kwa mganga eti tukue matajiri. Hii utajiri umekuja, lakini umekuja na magonjwa. Ndio tuko na pesa, lakini magonjwa ndo yale. Ndio uko na pesa, lakini shida zinakupata. Ndio uko na pesa, lakini unaanguka kila mara. Ukijaribu unaanguka. Tukiangalia story ya Rahabu, Rahabu alikuja akaolewa na Salmon na Salmon alikuja akaolewa na Salmon mwana Israeli. I think alikuwa one of wao wapelelezi walikuwa wameenda kupeleleza hiyo mji Yeriko. So hatima yake ilikuwa imenaswa. Mpaka leo tunasoma Rahab katika ukoo wa Yesu. Alikuwa olewe, alikuwa mmoja wa ukoo wa Yesu, mpaka leo tunamsoma, lakini alikuwa amenaswa kwa zile kuta za Yeriko. So kuna uwezekano pia wewe umejengewa makuta, kuna ukuta umejengwa, ule ukuta unakuzuia usisonge mbele, ule ukuta unakuzuia usifungue biashara, ule ukuta umekunasa, yani umekufinyilia chini, hata ukijaribu vipi, huo ukuta leo tutaupasua pasua, huo ukuta wa magonjwa, ukuta wa Yeriko wa maisha yako tutaukamata, tutauharibu, tutauvunja vunja, tutauteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Nitarudia kifungu fulani, kitabu cha Marko nilikisoma I think ile somo lilipita. Kitabu cha Marko chapter 5 verse 1. Wakafika ng'ambo ya bahari. Yesu alivuka na wanafunzi wake ng'ambo ya bahari, wakapata mtu mmoja alikuwa anajikatakata. Huyo mtu alikuwa, utaandika kama utaandika Mark chapter 5 verse 1, alikuwa anajikatakata, alikuwa wazimu, alikuwa na mapepo, mapepo alikuwa amemsonga almost 2000, amesongwa na mapepo. Ule mtu alikuwa anajikatakata. Yesu alipomfungua ule mtu baadaye after kufunguliwa akamfuata Yesu, akataka kumfuata Yesu. Yesu akamwambia aende ahubiri kwa mji wa Dekapoli. So hatima ule jamaa alikuwa kuja kuwe mhubiri mji gani? Mji wa Dekapoli. Dekapoli ni 10. Kuna mji yani 10, yani ni kama village, 10 villages. Alikuwa aende ubiri. So alikuwa amenaswa na mashetani, hatima yake imenaswa. Ni mwenda wazimu lakini hatima yake ni kubwa. Ni mwenda wazimu lakini yeye ndiye alikuwa kuwe pastor. Ni mwenda wazimu lakini yeye ndiye alikuwa kuwe mtu fulani. Hata mimi nilikuwa nimeshikwa wakati fulani, hata mimi nilikuwa nimenaswa, hata mimi nilikuwa haya mambo singeweza kuongea, nilikuwa nimepondopondo, nilikuwa nyota yangu inatumiwa, lakini Mungu akaja akanipatia maarifa, nikavunja kwa msaada wa Bwana, nikapasua kwa msaada wa Bwana, nikawapiga waganga wachawi, nikawaona kwa macho yangu, nikawaharibu, nikawapiga upofu kwa damu ya mwanakondoo. Sasa ule jamaa alikuwa amenaswa na mashetani 2000. So kuna uwezekano unaweza kuwa na mashetani mengi yametumwa yakakuingia ndani. Uko na umaskini, uko na magonjwa, uko na hasara, ndoa yako haikui. Imagine mwili wako unaweza beba mashetani 2000 or even more. Nanipata? Or even more. Unaweza kuwa ni mtu mmoja uko na madhabahu mingi zimekunasa, zimeshika hatima yako. Yaani kuna madhabahu moja imetengenezwa specifically ya biashara yako, kuna madhabahu specifically imetengenezwa juu ya watoto wako, kuna madhabahu specifically imetengenezwa na kafara zikatolewa mingi, kuna kafara na mashetani yakatumwa. Tunaweza kuwa na shida moja, mimi naweza kuwa naumwa na kidole na wewe pia unaumwa na kidole, lakini aliyenipeleka jina, aliyenitolea kafara, maybe alitoa kafara ya juu, akatoa kafara kama ya ng'ombe, na aliyekupeleka wewe umwe na kidole akatoa kafara ya kuku. Ndio maana ukisema kwa jina la Yesu unapata kidole chako kinakuwa vizuri, na kuna mtu lazima apige ile kafara liteketee, alafu ndo shida yake itoke. So unaweza kuwa na mashetani mingi, na mashetani tunaona kuna ule mama ukisoma kitabu cha Luka chapter 13 verse 10. Luka 13 verse 10. Yule mama alikuwa na pepo udhaifu.
Alikuwa amepinda, alikuwa na pepo wa udhaifu. Huyo pepo alikuwa ameingia ndani yake, ni pepo ametumwa akaingia ndani yake akakuwa udhaifu. So kuna pepo anaweza tumwa akaingia ndani yako akakuwa magonjwa. Kuna pepo anaweza tumwa akaingia hasara akakuwa hasara. Kuna pepo anaweza tumwa akaingia ndani yako akakuwa mtu akakufanya fanya nini, ukakuwa na hasara hasara, biashara yako ikaanguka. Ni pepo amefungwa. So kuna watu wamefungwa. Yesu alisema huyu mwana Abrahamu haikumpasa kufunguliwa, maana shetani alikuwa amemfunga kwa muda wa miaka 18. Amefungwa kwa miaka 18. So kuna vifungu. Unaona, kumbe pepo anaweza kuja akakufunga. Anakufungaje sasa? Mchawi wanatengeneza madhabahu, akitengeneza madhabahu anatoa kafara yake, ile damu ya kafara mapepo zinakunywa, zikikunywa ule mtu wanaanza kusema mtu fulani enda kwake ukuwe magonjwa, mtu fulani enda kwake ukuwe kansa, mtu fulani enda kwake umpindishe, mtu fulani enda kwake ukule watoto wake, ukule matumbo yake, ukule biashara zake, mtu fulani enda umfunge, mtu fulani enda umfunike, nyota yake uifunike. Naona zimepatiwa maagano, lakini zile maagano leo tutazikamata, tutazipasua pasua, tutazivunja vunja. Kila agano iliyofanyika juu yako leo na sasa hivi tutaziharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Leo tunapata tu directive, tunataka tutembee katika karibu VJ Latoya, umekuja late but yeah, welcome. Tunataka tupate mwongozo. Kawaida yetu kwanza tunapata mwongozo, alafu tukipata mwongozo tunapiga. Kuna familia nitawafundisha kitu fulani. Kuna familia zimejengwa na dawa. Unanipata? Kuna babu ama nyanya alienda akafungua uzazi wake na dawa. Watu wa kitambo tunawajua, na Mungu anawapitiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanchuki yao. Ndio maana Paulo anamwita ule mchawi Elima mwana wa Ibilisi, akosi kuzipotosha fikra za akosi kuzipotosha hila za Bwana. Unanipata? So kuna nyanya kwa ukoo ama kuna babu alienda kufungua uzazi wake wapi? Kwa mganga. Akatoa kafara, akapeana, akakabidhi familia kwa ukoo. Lakini wewe hujui wewe ni mtoto wa dawa. So ile generation mzima yote imekabidhiwa kwa mashetani. Hapo ndo mahali mashetani na wewe yako na uhusiano wa hapa na hapa. Kwa kuwa hujui mpaka ile siku ambapo utasema nakataa, mpaka ile siku utasema napasua madhabahu, mpaka ile siku utasema natoka kwenye magereza, ndio watakuachia. Na hiyo siku ni leo. Hiyo siku ndio utimilifu wakati ni leo. So ule babu akafanya maagano na shetani, akafungua uzazi. Kufungua uzazi wa ukoo, akakabidhi familia kwa shetani na yale madhabahu. Ndio maana unapata kuna mtu amesema familia yake ni sickness, kuna kuwaga na pattern fulani. Kumbe kuna babu alipeleka familia kwa uchawi, kuna babu alienda akapata mtoto kwa waganga, mnakuwa watoto wa dawa, na zile roho zikatolewa zikaingia ndani yenu, zikaingia ndani yenu zikafungwa. So mashetani wanafata zile magano, wanavuka from generation to generation. Ukitaka kuolewa wanakuzuia, wanashika hatima yako. Ukitaka kwenda wapi wanakuzuia, wanashika hatima yako. Ukitaka kufanya nini wanakuzuia, wanashika hatima yako, wanashika biashara yako, wanashika hatima yako, wanakushika kila mara. Yaani umenasa, yani spirit of stagnation imekukamata, backwardness imekukamata, unalala, unajiota uko wewe uko you're almost 30, you're almost 40, you are 50, umefika 53, umefika 30, you're 27, you're 28, lakini unajiota bado umevaa kale kaptula ka high school, umejipa not high school ya grade 1, is it grade 1 ama nursery school? Umevaa kinyasa nursery school, bado unalia mama mama mama, na sasa umefika miaka 28, unashangaa hii ni roho gani nimenaswa? Unashangaa unalala usiku unalishwa vitu vya ajabu ajabu, kumbe ni babu anataka kushika hatima yako, ameingiza mapepo ndani yako, anaanza kuzipatia nguvu, anazilisha chakula za kishetani, zile pepo zinapata nguvu, zinaanza zinafanya ile shida inakuwa firm. Ndio maana kuna wakati unapata ni kama wanakuachia, alafu inafika mali tena inakuwa ngumu. Ndio maana kuna wakati unafungua biashara inaenda vizuri, alafu inafika mali inaporomoka. Kumbe umeweka kwenye njia ya utelezi. Tutasoma kitabu cha Hagai chapter 1 verse 6 to 7 inasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa wala hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto, right? Na yeye apataye mshahara anapata mshahara kutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Unanipata? Unafanya biashara lakini biashara inaanguka. Unapata pesa mingi lakini ile pesa ni kama unaingiza kwa mfuko iliyotoboka toboka. Kwa nini? Umenaswa, hatima yako imenaswa.
Hatima yako imenaswa. Kuna mume amekuoa, lakini huyo mume amekuja kukuchelewesha. Ukisoma kitabu cha Wafalme, story ya Bathsheba. Bathsheba alikuwa ameolewa na mwanajeshi anaitwa Uria. Right? Ule Uria aliuliwa na alipigwa, alipelekwa akakuwa kwenye front line ya vita, akapigwa akakufa. Right? Daudi alifacilitate kifo cha Uria, akaja akamuoa Bathsheba. So Bathsheba hatima yake ilikuwa ni kuolewa na mfalme, lakini alikuwa ameshikwa kwenye ndoa. So kuna uwezekano wewe unafaa kuwa mwenye biashara, kuna uwezekano wewe unafaa kuown magari, kuna uwezekano wewe unafaa kuown, lakini unapata babu yako hata baskeli hana, ni pattern inaendelea. Unapata babu yako hata pikipiki ya 20,000 hana, hata baskeli kwenye ukoo wenu hawana, manyumba ni yale kimatope matope, ng'ombe ziko zinakufa, biashara ziko zinakufa, kila kitu kiko kinakufa. Unapata mtoto anaanguka, unapata ndoa inavunjika, unapata waume wamefungwa, hakuna anayekupata. Wewe ni mrembo lakini upati bwana. Wewe umejiweka vizuri lakini kila ukijaribu inaanguka. Unapata watu wa ajabu ajabu, unapata watu wanakufadhaisha, unapata watu wanakuaibisha. Lakini leo tutavunja kazi zote za Ibilisi. Ndio maana Biblia, Mungu anasema kitabu cha Ufunuo, nataka tuende haraka haraka, ikifika 11:30 tuanze kupiga. Kitabu cha Ufunuo 2:13, Revelation 2:13. Mungu anasema, napajua ukaapo, okay? Ni penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala haukulikana imani yangu, hata kwa wakati siku za Antipas mtumishi wangu alipouliwa. Yaani wewe Mungu anapajua ukaapo, okay? Ni mahali kuna kiti cha enzi cha Shetani. Hapo kwenye kiti cha enzi cha Shetani ndio ndoa yako imeshikwa. Hapo kwenye kiti cha enzi cha Shetani ndio wachawi wa familia wanakusanyika. Hapo kwenye kiti cha Revelation 2:13, I know where you stay. It's where the devil's throne is. Napajua ukaapo ni penye kiti cha enzi cha Shetani, lakini wewe unalishika sana jina langu, hata wakati Antipas mtumishi wangu aliuliwa, okay? Lakini wewe unalishika sana jina langu. Tukisoma kitabu hapo the same same book verse 14, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyefundisha Balak atie ukwazo mbele ya Wanaisraeli. So kuna, yaani Mungu anakwambia Balaam ni shetani. Mungu anakwambia kuna watu fulani fulani wanamtumikia shetani, lakini wewe unalishika sana jina langu. Kuna kiti cha enzi cha shetani, lakini wewe unalishika sana jina langu. Hapo anaiba biashara kutokea hapo, anaiba ndoa kutokea hapo, madhabahu yanafanyika kutokea hapo. Leo tunakifuata hicho kiti cha enzi cha shetani, tutakipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Wametengeneza madhabahu, wametengeneza ngome juu yako, wamekunasa usisonge mbele, wametengeneza ukuta wa hasara, wametengeneza ukuta ikakushika usisonge mbele. Leo tutawaangusha makumi elfu upande wa kulia, tutaangusha maelfu upande wa kushoto. Hiyo ni Zaburi 91 verse 7. Tutaangusha makumi elfu upande wa kulia, tutaangusha maelfu upande wa kushoto, lakini hawatakukaribia wewe, maana imeandikwa, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Ndio maana ilimpasa Gideoni avunje ile madhabahu, aibomoe bomoe, ndio adhihirike. Na sisi kama kwa damu ya mwanakondoo tutabomoa hizo madhabahu iliyosimama ndani yetu, tutabomoa ile madhabahu ya ukoo iliyotolewa kafara mingi, tutaibomoa bomoa ile madhabahu iliyofanya usipate mke, ile madhabahu ya kichawi, ile madhabahu ya kiganga, ile madhabahu ya adui, tutaibomoa bomoa. Na leo tutadhihirishwa kama wana wa damu, maana sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Tumepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Leo tutawapasua pasua, leo tutawavunja vunja, leo tutaharibu kila ngome ya giza, kila kizuizi kwenye maisha yako tutakiharibu, kila kizuizi kwa ndoa yako tutaivunja, kila mavazi veli za kishetani tutaziharibu. Magonjwa hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Ile mishale inayotumwa kutoka kuzimu tutaikamata, tutaivunja, kwa kuwa Biblia inasema Mungu ameipa mikono yetu nguvu hata kupinda mishale za adui. Wale adui wanatoka kwenye bahari tutawapasua pasua. Leo tutavaa mamlaka zile miliki tulizopatiwa na Mungu tuongoze, ambazo ni anga, ambazo ni nchi na bahari. Leo tutaziongoza kwa damu ya mwanakondoo, tutazileta chini ya miguu yetu, tutaziseta, tutazipasua pasua. Aliye kwenye magereza atatoka, aliyefungwa atatoka, biashara iliyofungwa itatoka, ndoa iliyoshikwa itatoka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai.
Tutasoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 24 verse 7. Biblia inasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani? Hizo milango zinauliza, ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Wanauliza sasa, kuna milango za milele. Okay? Kuna milango za milele ambazo ndo madhabahu, ambazo ndo wachawi. Umeanza kupiga juzi juzi, umeanza kupasua pasua, wanakuja wanauliza ni nani huyo mfalme wa utukufu anataka kuingia? Ni nani mfalme wa utukufu anataka kutoka? Ni nani mfalme wa utukufu? Ndio maana Daudi anawaambia ni Bwana, Bwana ni Bwana wa vita, jina lake Bwana ni hodari wa vita, Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Jehova. Wanauliza, umeweza kupasua madhabahu, alikuwa amekunasa kwa miaka mingi, alikuwa amekushika kwa miaka mingi. Ule mama alikuwa amenaswa kwenye magonjwa, alikuwa amenaswa kwenye udhaifu, akapindishwa miaka 18. Leo amepiga, wanashangaa ni nani huyu? Ni nani mfalme wa utukufu anataka kuingia? Ni nani? Sisi tunamwambia inukeni, inukeni enyi madhabahu za giza, inukeni, inukeni, mfalme wa utukufu anataka kutoka, na anatoka na nyota zake, anatoka na watoto wake, anatoka na biashara yake, anatoka na kazi yake, anatoka na mme wake, anatoka kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kuna madhabahu zimekaa zinauliza ni nani anayepiga. Kuna madhabahu zimejengwa na babu miaka decades, 4 generation iliyopita, zimetengenezwa, zimekaa sana, zimekunasa kwenye madhabahu, zimekunasa kwenye udhaifu, zimekunasa kwenye magonjwa. Ile pattern ya watu kufa mapema kwenye ukoo imetokea, imekupata wewe, lakini Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Unapopita kwenye vuli la bonde la mauti, moyo wako usiogope. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu chapter 20 verse 1 inasema, unapoenda vitani ukapata wanajeshi ni wengi, ukapata wana farasi, ukapata wana magari, usiogope, maana mimi ndiye Mungu niliyekukweza juu ya Misri kwa damu ya mwanakondoo. Leo tutajikweza juu ya matatizo yetu, tutainuliwa kwa damu ya mwanakondoo, tutaangusha waovu, tutawapasua pasua, tutainuliwa kwa damu ya mwanakondoo, maana sisi ndio silaha za Bwana za vita, sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Vaeni chepeo la wokovu, toeni upanga wa rohoni, pasua hizo miamba. Upanga ulikuwa rahani, lakini upanga umetoka, maana imefikia ule wakati wa kupasua, imefika ule wakati wa kusema nakataa kutembea kwenye laana ya ukoo, imefikia ule wakati nakataa kunaswa kwenye ukuta wa Yeriko, imefikia ule wakati tunavuka mto Jordan, tunavuka shida zetu, tunazikanyaga kanyaga kwa damu ya mwanakondoo, tunaziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Ilifikia wakati wanafunzi wa Yesu walisonga mbali kwenye kilindi, kwenye mashua, wakasonga kumwacha Yesu. Yesu akatokea akitembea juu ya maji, na sisi kwa msaada wa Bwana, kuna uwezekano kuna shida imetokea, kuna gharika ya magonjwa imetokea. Leo tutakanyaga, tutapita juu ya gharika kama wana wa Mungu, tutapita juu ya gharika kama wafalme wa Mungu, tutapita juu ya gharika kama wafalme wa Mungu kwa damu ya mwanakondoo, maana sisi ni washindi zaidi ya washindi katika yule atupendaye. Imeandikwa, tunaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Kila silaha iliyofanyika juu yako haitofaulu, ama ulimi ulioinuka kuhukumu wewe, tutaihukumu mkosa. Kuna watu wameinua maneno juu yako ya kichawi, kuna watu wameinua maneno juu yako kuwe mgonjwa, kuna watu wameinua maneno juu yako kufe maskini, kuna watu wameinua maneno juu yako uangamie, lakini ule ulimi ulioinuka kuhukumu wewe tutaikamata, tutaikatakata, tutaipasua pasua, tutaivunja vunja. Ile dawa ya kichawi tutaiangamiza, ile laana iliyokuja na ukoo ya dawa tutaipasua pasua. Aliyechukua mavazi akatengeneza mafundo, hayo mafundo tutayafata kuzimu, tutayaangamiza. Maana mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kuokoa, masikio yake si mazito hata ashindwe kusikia. Leo mkono wa Bwana uko ndani yetu, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Aliyetuzunguka nao wamezungukwa, wale malaika wa moto wamewazunguka adui zetu, wale malaika wanaopiga kwa upinde wa moto wamezunguka adui zetu. Imeandikwa kwa Biblia. Malaika wa Mungu alimpiga Herode Agripa, yule Herode Agripa akaliwa na chango akafa. Leo kwa damu ya mwanakondoo tutaamuru malaika wa Mungu apige mashetani, tutaamuru malaika wa Mungu avunje ngome za adui, tutaamuru malaika wa Mungu avunje madhabahu za adui, tutaamuru malaika wa Mungu apige kila ngome iliyoinuka kuhukumu wewe, tutaamuru malaika wa Mungu apasue kwa damu ya mwanakondoo, apasue katika jina la Yesu Kristo. Leo natangaza kuachilia kwako, leo natangaza madhabahu imevunjika, leo natangaza ile misingi ya ulimwengu wa giza umetetemeka, kwa kuwa sisi ni nani? Sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Sisi ni nani? Sisi ni masihi wa Bwana. Sisi ni nani? Sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Sisi ni kina nani? Sisi ni wale walioitwa kwa jina la Bwana. Sisi ni kina nani? Sisi ni wale walioitwa kwa Haki ya Bwana. Sisi ni nani? Sisi ni wale waliopatiwa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Na usiogope, kwa kuwa wewe hata uishi, wewe ulikufa pamoja na Kristo, ukafufuka pamoja na Kristo, na maisha unayoishi unaishi kupitia imani ya damu ya mwanakondoo, unaishi kupitia imani ya Yesu Kristo. Yaani anakutafuta kupati, ule babu wa ukoo atakutafuta kupati, ule devil worshiper atakutafuta kupati. Kwa nini? Umefichwa kwenye mbawa, kwenye uvuli wa mbawa za Kristo. Ile mishale ya kuzimu haitokupata. Magonjwa yamekupata leo, tutayanyofoa yale mashetani, tutaziamuru kwa damu ya mwanakondoo. Amekuja kunasa ndoa, amekuja kukunasa usisonge mbele, amekuja kuleta giza kwenye maisha yako, amekuja kuleta ukungu wa magonjwa, amekuja kuleta madhabahu ya giza. Leo tutamkamata adui wa barabarani, tutampasua pasua, tutamkamata wakala wa kuzimu, tutamwangamiza, maana wewe ni mwana wa nuru, na lile giza halitokuweza, lile giza la magonjwa halitokuweza, lile giza la kulemewa halitokuweza. Wamejipanga kwa silaha zao, lakini Biblia inasema zile silaha zao zitatumika kama kuni kwa muda wa miaka 7, na sisi zile silaha zao tutazikusanya, silaha za magonjwa, silaha za kulemewa, madhabahu ya giza, mapepo, majoka, majini swahilina, majini makata, majini mahaba, majini wa kuzimu, roho za kichawi, roho za magonjwa. Leo tutazikamata kamata, tutazipunja vunja, tutaziangamiza, maana ziko chini ya miguu yetu, asema Bwana wa mabwana. Mungu anasema tutawakanyaga, tutawapiga, watakuwa kama mavumbi chini ya miguu yetu. Biblia inasema yule aketie juu akacheka, ndipo Bwana akafadhaisha kwa ghadhabu, akasema nao kwa hasira, tazama leo ametuzaa, amekuwa baba yetu, sisi tumekuwa watoto wake, ametufanya kuwa wafalme juu ya Sayuni, ametupatia miisho ya ulimwengu kuwa miliki yetu, ametupatia mataifa kuwa mali yetu. Tutawaponda adui na fimbo ya shaba, tutawapiga kwa damu ya mwanakondoo. Sisi tumetoka mbinguni Bwana, sisi tumeitwa kwa jina lake, tumekuja hapa, tumekuja kuvunja kazi za Ibilisi, tumedhihirishwa ili tuvunje kazi za Ibilisi, na ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu, na sisi ndio wenye nguvu, tutauteka kwa damu ya mwanakondoo, maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote kilichojinua juu ya mawazo ya Bwana, tukiteka nyara fikra, tukizileta kwenye uongozi wa damu ya mwanakondoo. Leo tutateka nyara wachawi, tutawapasua kwa silaha zao, tutateka nyara magonjwa, tutazinyofoa, tutaziteketeza. Kila roho itokaye kuzimu tutaiangamiza. Ndio maana Biblia inasema tusikose kuzijua ila zake, maana wataanguka kwenye ubora wao. Tutavunja hekima za wenye hekima, tutaharibu akili za wenye akili, tutawasambaratisha, maana sisi ndiyo hekalu la Bwana, maana sisi ndiyo mwamba ambayo hekalu la Bwana limejengwa na milango ya kuzimu haitokufikia wewe. Mungu ni Mungu wa kuokoa tena, na njia za kutoka mautini ziko naye. Imeandikwa tutapita kwenye moto, yani kuna moto lakini tutapita, lakini hatutaungua. Imeandikwa tutapita kwenye maji yenye nguvu, ile gharika haitokusomba. Tutapita kwenye milima, kwenye mabonde, lakini njia imetengenezwa. Ile mali iliyofichwa mahali pasiri tumepewa sisi. Ile agano iliyotengenezwa juu yetu tumepewa sisi. Kila silaha iliyofanyika juu yako haitofaulu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu ali hai. Amekuja kukupunguzia nguvu, amekuja kukunasa kwenye magonjwa. Mchawi amejipanga kwa silaha zake, amejipanga. Yeye ndio spiritual spouse wako, anakumiliki. Leo tutampasua. Ndio maana unajaribu kupata ndoa inaanguka. Yeye ndio mama, unapata mama ni mtu wako karibu. Ndio maana Biblia inasema adui wako ni mtu wa nyumbani mwako, lakini sisi kama vile Yesu alivyosema, sijaleta amani bali nimeleta upanga. Leo mama atamfitini baba yake. Kuna babu, kuna nyanya, kuna rafiki, unadhani ni bestie, unadhani huyu ni mchumba wako, unadhani huyu ni mtu fulani, lakini amekuja pale kwa lengo lake. Ameona hatima yako ni kubwa, analeta vizuizi. Ameona hatima yako ni kubwa, ni mchawi. Anaona huyu vile anavyoenda, huyu vile anavyoomba atakuwa tajiri sana, vile anavyoomba na akiwa tajiri kwenye ulimwengu wa giza, wewe kuwa tajiri ni mbaya sana. Hawataki, kwa kuwa shetani huwaga ana counter kazi ya Mungu. Shetani huwaga anaenda kinyume na kazi ya Mungu. Shetani anaenda kinyume na kazi zote za Mungu, anakuendea kinyume nyume, yani anataka kufa maskini. Umenunua gari lako la kwanza, anataka kuangamiza. Unapanga kufungua biashara, anataka kuangamiza. Leo tutamfuata. Biblia inasema aliyejichimbia shimo cha kina mpaka kuzimu, mkono wa Bwana utamfuata utamtoa. Na aliyejipandisha juu sana kwenye milima, mkono wa Bwana utamdondosha. Ilifikia wakati Mungu akasema, fata maagizo yangu, wakazi wa Pekodi, wakazi wa Merathim, enda uangamize. Bwana akatoa upanga wake mkubwa mkali, tayari kumwadhibu Leviathan, ule nyoka wa kupinduka pinduka, anayepinduka pinduka kwenye bahari, yani kumwangamiza kabisa. Na sisi leo tutatoa upanga wa damu ya mwanakondoo. Upanga ulikuwa rahani, Toa upanga wa damu ya mwanakondoo, maana neno la Bwana ni upanga, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, linachoma ni likali kuliko upanga ukatao kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho, lina uwezo wa kujua makusudi wa moyo na mawazo ya rohoni. Leo tutatoa upanga wa rohoni, tutatoa upanga ulio rahani, tutawakata kamba za kichawi, tutazikatakata, magonjwa tutazikatakata, tutaangamiza. Amekuja kukunasa leo, tutampasua pasua. Amekuja kukushika leo, tutamwangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Hakuna silaha itakayofanyika juu yako itafaulu. Leo tunataka kuamuru kwa damu ya mwanakondoo, wainuke wale wafalme, wainuke wale wafalme wa milele. Wamekaa sana, wamekula biashara yako sana, wamekufunga sana, wanakuandama sana, yaani wamekushika sana, wamekushika kwenye aibu. Lakini Biblia inasema Mungu hatamfadhaisha Yakobo, Mungu hatamtayarisha Israeli. Imefika wakati Israeli atatia mizizi, Israeli atachipua na matunda yake yataonekana kwenye nchi. Leo kwa damu ya mwanakondoo, sisi ndio Wanaisraeli wa leo, tutatia mizizi ya ushindi, tutatia mizizi ya baraka, tutatia mizizi ya kudamu ya mwanakondoo leo katika jina la Yesu Kristo. Kila pando ambalo hajalipanda Bwana, hizo pando za kushika hatima yako, hizo pando zilizopandwa kutoka kuzimu za kukunasa, leo tutazibomoa bomoa, madhabahu tutaziondoa kwa damu ya mwanakondoo, maana wewe ni shujaa wa Bwana, wewe ni masihi wa Bwana, wewe ni mpaka wa mafuta wa Bwana, na imeandikwa hakuna wezaye kumshika masihi wa Bwana, hakuna wezaye kumnyoshea mkono masihi wa Bwana, hakuna wezaye kumnyoshea mkono mpaka wa mafuta wa Bwana. Umepakwa mafuta wa Bwana, tena roho ya Bwana juu yako, tena amekutia mafuta ya ushindi, amekutia mafuta ya nguvu, amekutia mafuta ya Roho Mtakatifu. Leo tutasimama, zile kamba zitalegea. Leo tutasimama, yale madhahabu ya kishetani yatapasuka pasuka, zile gereza za kuzimu zitaangamia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Leo tutatemesha kuzimu, malango za kuzimu tutazivunja vunja. Wamekuletea magonjwa, wamekuletea ufukara, wanashika ndoa yako, amekunasa. Kila unayemuona siye mtu. Usione watu na macho ya binadamu. Kuna watu naona lakini si watu. Wametumwa kutoka kuzimu kuja kukuchelewesha. Ndio maana ukipiga, kama kuna relationship fulani ulikuwa unatangulia, unangojea, unapata ule mtu akwambia, ah, sikutaki tena. Kwa nini? Ametoka kuzimu. Umempiga, wewe ni mtu wa kuomba, amekuja kukuzuia, lakini ule moto umekuwa mwingi. Unapata mtu anaanza kukuchumbia chumbia hivi. Ile day ulianza kusema navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, nafyeka kila anga ya giza, napasua kila kuzimu, napasua kila nguvu ya kuzimu. Unashangaa nakwambia, wewe kwenda, wewe mchawi. Anaanza kukuita majina, na ukiwaona wachawi, ukiwapiga, ukianza kuwaona, wanaanza kukuita kwa majina, anakwambia wewe ni mchawi, anakwambia wewe ni mganga. Lakini tunamwambia wewe, ijapokuwa umeniita mganga, umeitukana majeshi ya Bwana, kama vile Goliath alivyotukana majeshi ya Bwana akakata aliyo mbali na ile upanga wake ukamkata kichwa. Ametukana majeshi ya Bwana, amekuita mchawi na wewe si mchawi. Amekuita mganga kwa kuwa alikuja kuiba nyota akapata moto lao uko tayari. Alikuja kuiba nyota akapata nondo limekwisha kuzuka. Alikuja kuiba nyota akapata silaha za Bwana zimeinuka. Alikuja kuiba nyota akapata ushatoa upanga wako rani. Anaanza kuita mchawi. Ametukana majeshi ya Bwana, na kwa kuwa ametukana majeshi ya Bwana, tutamkamata kwenye ubora wake, tutampasua pasua. Kama ni mama mchawi, kama ni shehe mchawi, kama ni pasta mchawi, kama ni mganga amejipanga kwa silaha zake, leo tutamkamata. Waganga wanatoka kwenye mili yao usiku, wanaanza kuwinda roho za watu, wanaanza kuwinda nyota za watu. Anapata nyota ya utajiri anachukua, anapata nyota ya pesa anachukua, anapata nyota ya ndoa anaichukua, anaenda anaifanya nini? Anaipeleka, anaifanya mnada kuzimu. Kuna watu wanapeleka familia kuzimu, anapeleka mtu fulani, anakuja kuwa na mahusiano na wewe. Ile siku mnajaribu kuwa karibu hivi, mnafanya mnahusika kwenye tendo la ndoa, hiyo ndio siku anafanya transactions za kuzimu, nyota inaenda anampelekea babu fulani. Unapata nyota yako inatumiwa na shekhe kwa msikiti fulani, unapata nyota yako inatumiwa na mtu fulani babu, unapata nyota yako inatumiwa na pasta mashuhuri, pasta mkubwa tu, lakini anatumia nyota yako. Ndio maana kwa damu ya mwanakondoo leo katika jina la Yesu Kristo amechukua nyota yako ya utajiri akapata mali nayo. Leo ile nyota itarudi na ile mali itarudi, kwa kuwa ile nyota haikumpasa kuwa yake. Ile kila ile faida yote aliyofanya na nyota yako leo tutarudisha, tutapiga farasi na mpanda farasi, tutarudisha nyota leo, na zile mali ulizopata na kutumia nyota yako zitarudi. Ndio maana Biblia inasema, ewe Koreshi mtumishi wangu, nimekuvisha pete. Ewe Koreshi mtumishi wangu, nimevunja malango, hakuna atakayejenga. Nimesawazisha milima, nimepiga mapigo ya shaba, nimevunja malango ya chuma, nimekupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mali pasiri. Unaona? So kuna mali imefichwa mali pasiri.
Right? Na kuna mali iliyo kwenye giza. Unapata nyota yako ilienda, leo tutaambia nyota njoo, na chochote kilichoenda na nyota yako kitarudi. Yale magonjwa yamekushika kwa sababu nyota ilienda, leo magonjwa tutamrudishia yeye, tutamhukumu kifo kwa damu ya mwanakondoo, na nyota yako itarudi, na mabaya hayatakupata wewe kwa damu ya mwanakondoo. Unapata nyota yako inatumika na Beyonce, unapata nyota yako inatumika na Steve Simple Boy. Kumbe nyota imeenda, unashangaa biashara yako inaanguka, unashangaa kuzimu kuna kuchekelea, lakini Biblia inasema aliyefanya hasira juu yako atatahayarika na kuaibika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nyota ikienda, nyota inarudi na kila kitu chako kwa damu ya Yesu na uwezo wa Mungu aliye hai. Nataka sasa tukuwe tayari, tujitakase, tuanze kuomba. Nataka tuanze kuvunja malango zenye milango. Nataka tuanze kupasua akili zenye akili. Nataka tuanze kuharibu kila ngome ya giza. Nataka tuanze kuvunja vunja adui na silaha zake. Nataka tuanze kupiga, maana wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga wafalme. Kumbuka vita zetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya majeshi wabaya na mapepo wabaya na jeshi la makula na mashetani kwenye ulimwengu wa roho. Leo tutakamata wafalme wa giza, tutawapasua pasua, tutakamata wakuu, majeshi ya pepo wabaya, tutawafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Kama kuna madhabahu imesimama kuzimu, tutaharibu. Kama kuna madhabahu imesimama juu yako, tutaipasua pasua. Kama kuna madhabahu imesimama